Tumepoteza mwelekeo wa kujitolea. Ndiyo maana licha ya kujitolea kwetu na kujitoa kwa ajili ya hii dini, lakini maendeleo yamekuwa machache, maendeleo yamekuwa madogo. Utajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kwa sasa ukitizama mfumo wetu wa kujitolea si ule mfumo ambao ulijulikana kwa masahaba na Mtume Muhammad sallam, ulijulikana kwa wacha Mungu. Utakuta leo kujitoa kwetu na kujitolea kwetu, mtu anatizama maslahi yake tu, anatizama nini nitakachopata mimi hapa. Ndipo utamkuta mtu ipo tayari kufanya umra zaidi ya 10, lakini anashindwa kuchukua mtu katika familia amsaidie kwenda kufanya umra. Mtu yuko tayari kufanya hija zaidi ya 10, lakini hizo hija zote ambazo anazifanya, angelichukua hata hija 2 au 3, zingelitengeneza kitu kikubwa ambacho kingesaidia umma, labda msikiti au kituo cha mayatima au mengine wanaweza kusaidia umma. Utamkuta mtu iko na pesa wallahi kwa akaunti, na anaona watu wanakufa na njaa, anatizama sana, nikiwapa wale mimi nafaidika nini? Kama haoni hiyo maslahi yake hatoi. Lakini kwenye masherehe ya matajiri utamwona ni wa kwanza kutoa michango ya pesa nyingi, kwa sababu anatega hivyo maslahi yake pale ambayo ni maslahi ya kidunia. Lakini panapofika jambo la kuchangia dawa, mtu amepita msikitini, wallahi anatizama nafsi yake na yenyewe inamtizama, na anasimama wala kama vile sadaka hakuna ambacho anachomwambia. Hasa utakuta watu wameelekea kwenye kujitolea ili wajenge majina, ili watengeneze majina na sifa katika mji, lakini si ili watengeneze ngome katika Uislamu, watengeneze kitu ambacho kitapigisha Uislamu hatua. Ndiyo maana kujitolea kwetu kote, kama hatukurudi kwenye mwelekezo na mfumo wa Mtume na masahaba zake, bado tutafeli. Turejee huku Waislamu, tuache kutafuta maslahi ya ubinafsi, tutafute maslahi ya akhira ambayo yatakuja kutusaidia.